Jua lilikuwa linawaka kwa ukali katika kijiji cha Mbondole, sauti za kuku na mbuzi zikichanganyika na upepo uliokuwa ukipuliza kutoka mashamba ya mahindi. Katika nyumba ndogo ya udongo iliyochakaa, aliishi mama mmoja mjane aitwaye Mama Zainabu. Mama huyu alikuwa akijitahidi kumlea kijana wake pekee, Ramadhani, mwenye umri wa miaka 26. Ramadhani hakuwa kijana wa kawaida. Wakati vijana wenzake wakiamka alfajiri kwenda shambani au mjini kutafuta vibarua, yeye alikuwa bado amelala kifudifudi, akitupa mguu juu ya godoro lililochoka, kana kwamba dunia yote inamwombea usingizi. Mama yake alijua tabia hiyo kwa muda mrefu, lakini kilichomuumiza zaidi si uvivu wake pekee, bali tamaa yake kubwa ya chakula. Ramadhani alikuwa na jina maarufu kijijini, Bwana Harusi. Hili si kwa sababu aliwahi kuoa au kuandaa harusi, bali kwa sababu alikuwa akihudhuria harusi zote za watu wanaowajua na hata asiyewajua. Hata kama harusi ilikuwa umbali wa kilomita 10, Ramadhani alikuwa wa kwanza kufika. Watu walijua kuwa akija, chakula lazima kitapungua kwa haraka. "Eh, leo tuna bwana harusi wetu," mtu mmoja angecheka akimwona akikaribia meza ya chakula. Lakini maneno hayo hayakumuumiza hata kidogo, bali yalikuwa yanamfanya aone fahari kana kwamba ni cheo rasmi. Siku moja, Mama Zainabu alimuita mwanaye akiwa anakunywa chai ya majani. Mama Zainabu: "Mwanangu Ramadhani, hivi unafikiri maisha yataishia tu kwenye kula chakula cha watu? Hata aibu huna?" Ramadhani alimjibu, "Mama, kula ni riziki. Mungu ndiye anayetupa chakula, iwe kwenye harusi au msiba. Mimi nikiona chakula nachukua tu." Mama akasema, "Lakini wewe unakimbilia hata pasipo kualikwa. Watu wanakuona vibaya mwanangu." Ramadhani akauliza, "Wananiona vibaya kwa nini? Wanaopika wanapika kwa ajili ya watu kula. Sasa mimi si mtu?" Mama Zainabu alitikisa kichwa kwa huzuni. Alijua hakuwa na uwezo wa kumbadilisha, lakini moyoni alihisi tabia ya mwanaye ingeleta madhara siku moja. Tabia ya Ramadhani haikuishia kwenye harusi pekee. Kila aliponusa harufu ya chakula kutoka nyumba ya jirani, alikuwa akijua njia ya kuingia na kuanza kula kana kwamba ni sehemu ya familia. Alikuwa na mbinu nyingi. Mara anajifanya rafiki wa mwenye sherehe, mara anasema amepita tu na kuomba kukaa kidogo. Mara nyingine alikuwa akitumia watoto wadogo kumuita ndani, kisha anachukua nafasi hiyo kula hadi kushiba. Watu walimchukulia kama mzaha mwanzoni, lakini kadri siku zilivyopita, waliona tabia yake inazidi kuonekana kama udhalilishaji. Kulikuwa na siku moja alipokwenda kwenye msiba wa mzee mashuhuri kijijini. Wakati wengine wakilia na kusali, yeye alikuwa bizi kwenye jiko, akichota nyama kwenye sufuria kubwa bila hata kuangalia kama wapo waliokaa bado hawajapewa. Mzee mmoja kijijini, Mzee Kondo, alimwona na kutikisa kichwa huku akimfuata. Mzee Kondo akamwambia, "Ramadhani, mtoto wa Zainabu, acha tamaa ya tumbo ikule, siku yako inakuja." Ramadhani akamjibu, "Hata ukisema nini mzee, kula ni raha, hata wewe ukipewa nyama leo hutakataa." Mzee Kondo alimwangalia kwa macho makali. Mzee Kondo akamwambia, "Tumbo si rafiki mwanangu, ukitaka litakuua bila hata kuomba ruhusa." Maneno hayo yalipita kama upepo kwa Ramadhani. Hakujua kwamba yalikuwa ni unabii wa siku zijazo. Wiki moja baadaye, kijiji kizote kilikuwa na msisimko mkubwa. Kulikuwa na habari kwamba mjini kutakuwa na harusi kubwa ya mtoto wa mfanyabiashara maarufu. Watu walisema harusi hiyo itakuwa na vyakula vya kila aina: pilau, biriani, nyama choma, kuku wa kukaanga, samaki na hata vinywaji vya bure. Ramadhani aliposikia habari hizo, moyo wake ulirukaruka kama mtoto aliyesikia tambo za michezo ya masika. Siku ya harusi, Ramadhani aliamka mapema kuliko kawaida.
Alivaa suruali yake pekee yenye mwonekano wa sherehe, akajipulizia manufaa ya bei rahisi na kuanza safari kwa miguu kuelekea mjini. Hakujua hata jina la bwana harusi, wala hakuwa na kadi ya mwaliko. Lakini kwa Ramadhani, hizo zilikuwa ni taarifa zisizo na maana. Cha maana kwake ni meza ya chakula. Alipofika kwenye ukumbi, alijipendeza haraka kupitia mlango wa nyuma, akajipanga mezani. Alipokaa, alihisi kama mshindi wa vita. Wengine walikuwa bado wanatafuta viti, lakini yeye tayari alikuwa na kijiko mkononi.
Leo nitaweka rekodi mpya, alijiambia kimoyomoyo. Msichana mmoja wa huduma alimletea sahani kubwa ya pilau iliyotapakaa nyama, huku Ramadhani akitabasamu kwa furaha isiyoelezeka bila kujua kuwa safari yake ya tamaa inakaribia kumfikisha kwenye shimo refu lisilo na kurudi. Sauti ya muziki wa taarab ilipiga kwenye spika kubwa za harusi ya mjini, harufu ya pilau ikichanganyika na manukato ya wageni waliopendeza. Ramadhani alikuwa amekaa kwenye meza ya mbele, sahani yake ikiwa imejaa chakula kuliko za wote waliokaa mezani hapa. Wengine walikuwa bado wanatafuta sehemu za kukaa, lakini yeye tayari alikuwa ameshamaliza sahani ya kwanza na kuanza ya pili. Macho yake yalikuwa hayashikiki. Kila alipomwona mhudumu akipita na sufuria ya nyama au chupa ya soda, alinyosha mkono kama mtoto anayetaka peremende. Kila kipande cha nyama kilichopotea midomoni mwake kilikuwa kama zawadi kutoka mbinguni. Aliweka pilau juu yake, akamwaga mchuzi wa nyama, kisha juu zaidi akapanga vipande vya kuku na nyama ya kondoo, akimalizia na saladi nyingi. Ramadhani akizungumza na jirani yake mezani. Mzee, leo lazima tumshukuru Mungu kwa kutupa harusi kama hii. Unajua mara mwisho kula hivi sikumbuki ilikuwa lini. Jirani yake alicheka kwa mshangao, akidhani labda ni utani, lakini macho ya Ramadhani yalionyesha ukweli. Baada ya harusi hiyo, jina la Ramadhani liliendelea kuuvuma zaidi. Alikuwa kama mtu maarufu wa kijiji, lakini umaarufu wake ulikuwa wa ajabu, si kwa ujasiri au kazi nzuri, bali kwa uwezo wake wa kula bila kuchoka. Kila alipokuwa akitembea barabarani, watu walikuwa wakimcheka na kumuita kwa majina ya utani kama Kiboko ya Sufuria, Mzee Kula, na wengine walimuita Bwana Sherehe. Wengine walimpenda kwa uchesi wake, lakini wengi walimchukia kwa tamaa yake na kuingia kwenye shughuli za watu bila aibu. Siku moja akiwa amekaa kwenye kibanda cha mamalishe akila chapati na maharage kwa deni, Mama Zainabu alifika na kukaa mbele yake. Uso wake ulionyesha uchovu na hasira. Mama Zainabu: Ramadhani, wewe umekuwa wahovyo sana. Kila nikisikia habari za kijiji, jina lako lipo. Watu wanalalamika. Ramadhani: Mama, wanalalamika juu ya nini sasa? Mimi siibi wala sibomoi nyumba za watu. Mimi nakula tu. Mama: Lakini unakula hadi kwenye shughuli ambazo hukualikwa. Hata msiba wa juzi wa Mwalimu Mwaimu ulisababisha watu wengine wasile kwa sababu ulijaza chakula kwenye sahani yako kama unawahi basi. Ramadhani akicheka, Mama, msiba si wa kula pekele. Wanaopika wanataka chakula kiliwe. Sasa nani atakayekila kama si mimi? Maneno haya yalimuumiza mama yake sana. Aliondoka bila kusema neno lingine, machozi yakimdondoka kimya kimya. Kadri siku zilivyopita, tabia ya Ramadhani ilizidi kuwa mbaya. Sasa hakuwa tu ukisubiri tu shughuli kubwa, bali hata hafla ndogo za kifamilia. Iwe ni mtoto wa jirani amehitimu chekechea au bibi kustaafu kazi ya shamba, Ramadhani lazima awepo. Kila mara alikuwa na mbinu mpya ya kuingia bila kualikwa. Wakati mwingine alijifanya mpiga picha, akiingia akipiga simu yake kama vile anarekodi tukio, kisha ghafla akipotelea jikoni kuchota chakula. Mara nyingine alikuwa akijifanya ameletwa na mtu maarufu, na akikutana na kikwazo alitaja jina la Bote Jua kijijini kana kwamba walikuja pamoja. Watu walianza kumchoka. Vijana wa kijiji walikusanywa mara kadha wakipanga kumfunza adabu. Lakini kila walipofikiria kumfanya kitu, walikumbuka kwamba Mama Zainabu ni mjane na walihurumia hali yake. Lakini huruma hiyo ilianza kupotea kadri Ramadhani alivyozidi kupita mipaka. Siku moja kulikuwa na msiba mkubwa wa mfanyabiashara mashuhuri kijijini. Watu walikuwa wamekusanyika kwa wingi, wengine wakilia, wengine wakifariji familia. Ramadhani bila aibu alifika akiwa amevaa shati safi ya mikono mirefu, akipiga salamu kwa watu huku macho yake yakipepesa kuelekea jikoni. Alipoona sufuria kubwa ya nyama, moyo wake ulijaa wa furaha. Alisogea taratibu, akijifanya kusaidia kugawa chakula. Lakini kila mara alipoweka chakula kwenye sahani ya mtu, alihakikisha anajaza mchuzi mwingi kwenye bakuli lake mwenyewe. Baada ya muda mfupi, alikuwa amekaa pembeni akila kama hana kesho.
Hapo ndipo Mzee Kondo, yule mzee aliyewahi kumpa onyo, alifika na kukaa karibu naye. Uso wake ulikuwa mzito, maneno yake yakitoka polepole kana kwamba yana uzito wa dunia nzima. Mzee Kondo: Ramadhani, nimekuonya mara moja, lakini naona unazidi. Tambua tumbo si rafiki na tamaa yako itakupeleka kaburini. Ramadhani akiwa amejaza mdomo wa nyama: Mzee, acha hizo. Watu wengine wanapenda mashamba, wengine michezo, mimi napenda kula. Kila mtu na hobi yake. Mzee Kondo alitikisa kichwa taratibu, kisha akaondoka. Maneno yake yalisalia hewani, lakini Ramadhani hakuyapa nafasi akilini. Siku mbili tatu baadaye, uvumi ulienea kijijini. Kulikuwa na sherehe mkubwa ya send-off ya binti mmoja tajiri mjini, na chakula kingekuwa cha bure kwa wote watakaohudhuria. Sina tu kwamba kingekuwa cha chakula cha kiwango cha juu, bali pia kulikuwa na uvume kwamba watapika pilau maarufu ya mchele mweupe wa Pemba, nyama laini ya kondoo na samaki waliokaangwa vizuri. Ramadhani alipoyasikia haya, alihisi kama damu yake imechemka kwa furaha. Hata hakuuliza kama amewahi kumwona binti anayefunga ndoa. Kwake kitu muhimu kilikuwa chakula tu. Lakini hakujua kuwa wakati wa mwingana, vijana kadhaa wa kijiji walikuwa wamekaa kivulini wakipanga mpango wa mwisho. Walichoka kuona tamaa yake ikiwa nyima heshima kwenye shughuli zao. Waliamua kumfunza adabu kwa njia ambayo hatoisahau ikiwa ataishi kuisimulia. Vijana hao wanamuita fundi wa tego, akimwapa maagizo ya siri. Kwa pamoja wanapanga kutumia chakula cha pilau kama chambo, lakini ndani yake kuwe na mtego wa mauti. Usiku uliofuata baada ya mpango kuanza, uvuli la hila lilitandaa juu ya kijiji cha Mbondole. Vijana waliokuwa wamechoka na tabia ya Ramadhani walikutana tena nyuma ya kibanda cha fundi mbao, mbali na masikio ya watu. Pale walikuwemo Juma Fundi, Baba P, Saidi Kichaa na Bakari Mfinyazi. Wote walikuwa wakivuta sigara huku macho yake yakionyesha hasira na hila. Juma Fundi: Jamani, hayu Ramadhani anatufedhehesha kila siku. Hata harusi ya mtoto wa kakaangu alijaza nyama kwenye mfuko wa plastiki, eti anasema anapeleka nyumbani. Saidi Kichaa: Leo lazima tumfunze adabu. Kuna bwana mmoja juzi aliniambia kuna fundi wa tego anaitwa Mzee Sudi, anaweza kuandaa mtego mzuri. Bakari Mfinyazi akipiga makofi madogo akicheka kwa sauti ya hila.
Bakari: Tutaweka miiba ndani ya kipande cha nyama, kisha tutahakikisha nyama hiyo ndiyo ya kwanza kutolewa mezani wakati atakapokaa. Tumbo lake litamfundisha. Walicheka wote, lakini mioyoni mwao walijua hii si tena masihara. Ilikuwa ni mpango wa kumuumiza kweli. Walijua hatari ya walichopanga, lakini hasira zao zilishazidi huruma. Siku iliyofuata walimtafuta Mzee Sudi, fundi maarufu wa mikuki na miiba. Walimkuta kwenye kibaraza chake akichonga vipande vya kuni. Alipowaona vijana hao, aliweka kisu chake chini na kuwakaribisha. Mzee Sudi: Mnataka nini vijana? Juma Fundi: Tunataka msaada wako. Kuna mtu anatufedhehesha sana. Kila sherehe anakula hadi anabeba chakula nyumbani. Tunataka kumfunza adabu. Walipomweleza mpango wao, Mzee Sudi alikaa kimya kwa muda, kisha akatoa kisanduku cha mbao kilichokuwa na miiba midogo, mikali na imara. Miiba hii ikishikamana na nyama haiwezi kutoka kirahisi. Atakapoimeza itamtesa sana. Lakini kumbukeni, hii inaweza kumuua. Bakari: Hilo ndilo tunataka, tumeshachoka. Mzee Sudi alitikisa kichwa, lakini akaikabidhi miiba hiyo, akiwapa pia maelekezo ya jinsi ya kuifunga vizuri ndani ya kipande cha nyama bila mtu kutambua. Siku ya sherehe ya send-off ilipowadia, kila mtu kijijini alikuwa na hamasa. Mapambo ya rangi nyekundu na dhahabu yalipamba ukumbi mkubwa wa mjini, mziki wa taarab na dansi ukipulizwa na DJ maarufu. Meza kubwa za chakula ziliandaliwa pembeni, na harufu ya pilau, biriani na nyama choma ilijaa angani. Vijana wale walifika mapema kabla ya wageni kuingia, wakishirikiana na wapishi. Waliweka vipande kadhaa vya nyama vilivyokuwa na miiba katikati ya sinia moja maalum, kisha wakaweka juu yake nyama nyingi nzuri ili kuficha. Kisha walimwelekeza mhudumu mmoja ambaye walijua anafahamiana na Ramadhani. Saidi Kichaa:
Ukiona Ramadhani amekaa, usichelewe kumpa sinia hii ya kwanza. Usijali, tutakupa zawadi yako. Wakati huo huo, Ramadhani alikuwa nyumbani kwao akijiandaa kana kwamba anaenda kwenye sherehe ya kifalme. Alivaa shati jeupe lililosukwa vizuri, suruali nyeusi safi na kiatu chake cha rangi ya kahawia ambacho hukivaa kwenye shughuli maalum pekee. Alijipulizia manukato mengi kiasi cha mtu aliyesimama mita 5 kuweza kuyaona kwa harufu. Alipofika mjini hakuwa na kadi ya mwaliko, lakini kama kawaida alijua njia. Aliingia kupitia upande wa jikoni akipiga salamu na tabasamu pana. Wapishi walimwangalia na kucheka, lakini hawakusema chochote. Wengine walikuwa wakijua mpango mzima. Alipoketi mezani, mhudumu yule alikuja kwa haraka na kuweka mbele yake sahani kubwa ya pilau na nyama nyingi. Nyama ile iliyokuwa na mkego wa miiba sasa ilikuwa katikati ya chakula chake. Ramadhani alitabasamu na furaha. Leo Mungu amenikumbuka tena. Alichukua kijiko na kuanza kula bila hata kumsubiri mtu mwingine mezani. Alikuwa akila kwa pupa, akitafuna vipande vikubwa bila kuchunguza. Sauti ya mziki ilimfanya asisikie hata mhudumu akitoka akiwa na tabasamu la siri. Dakika chache baadaye, alihisi kana kwamba kipande cha nyama kimekwama kwenye koo lake. Alijaribu kukimeza, lakini kikawa kama kimepiga kambi. Alikunywa maji mengi akidhani kitashuka, lakini badala yake alianza kuhisi maumivu makali tumboni. Uso wake ulianza kubadilika, lakini hakuwa tayari kuacha chakula kilichobaki. Aliendelea kula huku akijifanya hana shida, lakini maumivu yalizidi kila dakika. Jasho lilianza kumtoka usoni na kifua chake kilikuwa kizito. Ramadhani alianza kupiga kikohozi kikali, sahani ikimteleza kutoka mezani, huku wageni wakigeuka kumtazama kwa mashtagao, na vijana waliopanga mtego wakiwa wamekaa mbalimbali wakitazamana kimya kimya, macho yao yakiwasha kama foto. Kikohozi cha Ramadhani kilizidi kuwa kikali kana kwamba kitu kilikuwa kinachana koo lake kutoka ndani. Wageni waliokuwa wakicheka na kuzungumza walinyamaza ghafla. Mziki ukasimamishwa na macho yote yakamgeukia yule kijana aliyekuwa akipambana kupumua. Sahani yake ya pilau ilikuwa imeteleza na kuanguka chini, ikimwaga pilipili na vipande vya nyama sakafuni. "Ramadhani, una shida gani?" Mama mmoja alisikika akiuliza huku akinyanyuka kwa haraka. Lakini badala ya kujibu, Ramadhani alishika koo kwa mikono miwili, macho yake yakibubuika machozi na midomo ikijaribu kutafuta hewa. Ndani ya dakika chache, kikohozi kikabadilika kuwa sauti ya kugunywa kwa uchungu, akijikunja tumboni kama mtu anayekabwa na moto wa ndani. Juma Fundi na wenzake walikuwa pembeni wakijifanya kushangaa, lakini mioyo yao ikidunda kwa nguvu kwa msisimuko wa mpango wao. Bakari Mfinyanzi akamnong'oneza Saidi Kichaa, "Anaanza sasa, subiri utaona," huku akitabasamu jinga. Wageni wengine walijitahidi kumsaidia. Mwanamume mmoja akajaribu kumpiga mgongoni mara nyingi ili ateme, lakini badala ya kupona, Ramadhani alianza kutoa sauti ya kilio cha maumivu makali. Uso wake ulipauka ghafla, kisha ukaanza kukunjana kama mtu anayepoteza nguvu. "Mpe maji, harakisheni!" mtu mmoja alipiga kelele. Lakini maji hayakusaidia. Yaliingia na kusababisha kikohozi kipya, damu ikaanza kuchuruzika kidogo pembezoni mwa midomo yake. Kilichokuwa kinamsumbua kilikuwa kimeshashikamana ndani na maumivu sasa yalikuwa yakipanda kutoka tumboni hadi kifuani. Kelele za wageni zilichanganyika na vurugu. Wengine walikuwa wakikimbia kutafuta msaada hospitali, wengine wakibaki kushangaa. Wakati huo, Ramadhani aliinamia chini akijishika tumbo kwa nguvu, kisha akaanguka chali akipiga kelele ya mwisho isiyo na nguvu. Wapishi waliokuwa jikoni waliingia mbio, mmoja akipiga simu kwa pikipiki ya bodaboda kumkimbiza hospitali. Lakini hata kabla ya msaada kufika, macho ya Ramadhani yalikuwa yameshaanza kukodoa bila kupepesa, kama mtu aliyeona kitu cha kutisha mara ya mwisho kabla ya roho yake kuanza kuondoka.
Juma Fundi aligeuka na kuondoka taratibu kupitia upande wa jikoni, akijua kuwa sasa hakuna tena kinachoweza kugeuza matokeo. Ndani ya moyo wake kulikuwa na mchanganyiko wa ushindi na hofu. Ushindi kwa sababu mpango ulikuwa umefanikiwa, lakini hofu kwa kuwa kifo kilikuwa kimeanza kutembea hadharani mbele ya mashahidi wengi. Dakika chache baadaye, bodaboda ilifika, lakini mwili wa Ramadhani ulikuwa tayari hauna nguvu wala pumzi. Wageni walibaki katika mashtagao na simanzi, wengine wakianza kunong'ona, labda alikula chakula kibaya, na wengine wakihisi huenda ni laana ya tamaa isiyo na kipimo.
Wakati mwili wake ukipakiwa kwa haraka, macho ya mzee Sudi yalionekana mbali pembeni ya ukumbi, akimtazama kwa makini kana kwamba alikuwa anajua zaidi ya kila mtu pale. Aligeuka polepole na kuondoka, akipotea kwenye giza la barabara ndogo ya Mbondolea, akijua siri aliyoshirikiana nayo haipaswi kufichuliwa kwa yoyote. Bodaboda ilipiga honi mfululizo ikikatiza kwenye njia nyembamba za kijiji, tairi zikikanyaga mashimo ya matope yaliyosalia baada ya mvua ya jana usiku. Mwanamume mmoja aliitwa Rashid alikuwa amebeba mwili wa Ramadhani mgongoni, akishikiliwa kwa nguvu na kijana mwingine ili asiteleze. Miguu yake ilining'inia ovyo, kichwa kikitetemeka bila nguvu. Walipofika kwenye zahanati ya kijiji, nesi mmoja aliyeitwa Rehema alikimbia kuwasaidia. "Huyu hajitambui kabisa," aliongea huku akiwaita wenzake. Ndani ya dakika chache, Ramadhani alilazwa kwenye kitanda cha dharura. Madaktari walijaribu kumpa hewa kwa kutumia kifaa cha kupumulia, lakini mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadidimia kwa kasi. Daktari mmoja mwenye umri mkubwa, Dr. Mungai, aliweka mikono yake kwenye tumbo la Ramadhani na kulisikia likiwa gumu ajabu. Alitazama mashavu yaliyokuwa yakianza kuwa na wekundu wa ajabu na midomo iliyochubuka. "Amekula kitu chenye ncha kali ndani, kinaweza kuwa kimeshika sehemu ya koo au tumbo," alitangaza kwa sauti ya haraka. Wakajaribu kumwandaa kwa rufaa kwenda hospitali kubwa mjini, lakini wakati huo mapafu yake yalikuwa yakijaza na damu ndogo inayotoka ndani. Mama Zainab, aliyesikia taarifa za tukio akiwa nyumbani, aliwasili kwa haraka akilia. Alipomwona Ramadhani akiwa amelala bila fahamu, macho yake yalijaa maswali. "Kuna mtu amemfanyia hivi? Kwa nini?" aliuliza kwa uchungu. Hakuna aliyemjibu moja kwa moja. Walijua tetesi zitaenea muda si mrefu. Dakika chache baadaye, mashine ya kupima mapigo ilitoa sauti ya mstari mnyofu. Daktari Mungai alijaribu hatua za mwisho za kuokoa maisha, lakini haikusaidia. "Hakuna tena. Ameenda," alisema kwa sauti ya chini akiondoa gloves zake. Kimya kilitanda chumba kizima. Mama Zainab alidondoka chini kwa uchungu, akilia bila kujizuia. Nesi Rehema alimshika mkono, akijua kwamba kifo cha Ramadhani hakikuwa cha kawaida. Kulikuwa na mkono wa binadamu nyuma yake. Mwili wa Ramadhani ulifunikwa kwa shuka jeupe, kisha ukapelekwa chumba cha kuhifadhi maiti kusubiri taratibu za mazishi kwa siku inayofuata. Mama Zainab alilia sana na kulaumu kwa nini Ramadhani hakutaka kumsikiliza ushauri wake. Na huo ukawa ndio mwisho wa Ramadhani Chauroho. Tafadhali usiache kusubscribe SimuliziMax, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia usiache kutoa maoni yako kwamba umejifunza nini kupitia simulizi ya Ramadhani.